Jeshi la polisi mkoani Arusha limewaua kwa kuwapiga risasi watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni majambazi. Mwanahabari wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha ACP Salmu Hamduni amesema wakati polisi wanafuatilia nyendo za watuhumiwa hao walianza kuwafyatulia risasi na ndipo nao wakajibu mapigo na kufanikiwa kuwajeruhi ambapo walifariki wakati wanapelekwa hospitalini. Aidha amesema katika eneo hilo la tukio ilipatikana silaha moja aina ya bastola. Wakati huo huo, Kamanda Hamduni amesema jeshi hilo la polisi limemfukuza kazi askari wake aliyekamatwa kwa kuiba umeme na kujihusisha na biashara haramu ikiwemo ya bangi.
Namba F1445 Koplo William Alfred Joseph alikuwa akifanyia kazi polisi wilaya ya Arusha. Kwa sasa sio tena askari kwa kuwa amepoteza sifa na amefukuzwa kwa fedheha.
Katika hatua nyingine, Kamanda Hamduni amesema jeshi hilo pia limewafukuza kazi askari wake wengine watatu waliopatikana na makosa ya kushawishi na kupokea rushwa.
Uchunguzi huo umekamilika na tayari jeshi la polisi tumechukua hatua za kiutawala na hatua za kinidhamu dhidi ya askari hao ambao walidaiwa kuhusika katika kuomba na kushawishi rushwa. Wamefukuzwa kazi kwa fedheha na watafikishwa mahakamani.
Aidha, Kamanda Hamduni amewaomba wananchi na wadau wengine kuendelea kutoa ushirikiano wa kufichua maovu yakiwemo yanayofanywa na baadhi ya askari wachache wasio waaminifu. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.